Nishike mkono,
Nishike
nishike mkono.
Yesu, peke yangu nisiweze.
Nishike mkono,
Nishike mkono Yesu,
nishike mkono Bwana, shike mkono.
ni ombi langu Bwana. Nahitaji unishike mkono wako Yesu,
Tunahitaji neema yako Yesu,
maana peke yangu siwezi, siwezi kamwe.
tunahitaji baraka zako Bwana,
Nahitaji nguvu zako zitembee na mimi Yesu.
tunahitaji neema yako Yesu.
Nishike mkono, peke yangu kamwe siwezi.
Nishike mkono,
Nishike mkono Yesu wangu, nishike mkono Bwana, shuka mahali hapo uweze kutenda Bwana.
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Nasema nishike mkono,
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
nishikilie mahali hapa Yesu. Siwezi peke yangu Bwana.
nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Bwana, unataka Bwana, nishike mkono Bwana.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono,
Mkono wako. Nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana wangu.
nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Yesu, nishike mkono. Peke yangu kamwe siwezi.
mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi,
Nishike mkono wako Yesu. Siwezi Bwana. Mimi siwezi Bwana, nakuegemea peke yangu siwezi, siwezi Yesu.
mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi,
Hey Bwana, mimi siwezi Bwana.
mimi siwezi,
All the glory.
mimi siwezi Bwana, hakika Bwana siwezi, hakika Bwana siwezi, Baba siwezi, Yesu siwezi, bila nguvu zako siwezi, Baba siwezi.
Maana mimi peke yangu siwezi. Bado sikuamini wewe peke yangu siwezi Bwana. Nahitaji mkono wako uweze kutembea na mimi Yesu. Nahitaji uweze kuwa nami Yesu wangu, peke yangu siwezi Yesu, siwezi Yesu, siwezi peke yangu.
Tunakukaribisha katika maisha yetu Baba, siwezi, Yesu siwezi,
Nahitaji mkono wako wa neema uweze kutembea na mimi Yesu.
Baba tuwezi, Baba tuwezi, Yesu hatuwezi, hatuwezi,
Yesu, tuwezi, tuma malaika wako uweze kutembea nami.
Baba tuwezi, hatuwezi.
Shike mkono niwezeshe Bwana.
Shireba shababa baba re baba shindireba. Hakika Baba tuwezi.
Holy Lord Jesus, tulipoianza safari tulikuwa wengi sana, wengine wamepoteza imani yao na kurudi nyuma.
Yeah. Baba
Kafa Yesu,
wewe tu Baba.
Holy Lord, sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Kamwe sitafa moyo, maana ninajua wewe uliniita mwaminifu, tena kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini Moyo, sitafa moyo.
Sitafa moyo, mimi najua
Najua kazi yangu ni makuu Yesu,
kazi
kweli Lord,
utaikamilisha.
sitafa moyo.
Mimi najua
Wewe uliyeniita, wewe uliniita,
mwamini,
kazi uliyoanza
kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza.
maishani mwangu Yesu, ninaamini Bwana utaimaliza Yesu vyema, sitafa moyo, maana mimi ninajua Yesu, wewe uliyeniita Bwana,
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu,
ni mwaminifu kila wakati, hata kazi uliyoanza Yesu maishani mwangu
kazi uliyoanza maishani mwangu
Yesu, naamini
na kuamini
nakuamini
utaima,
Yesu, naamini
na kuamini utaima,
Yesu, naamini Yesu wangu, nakuamini, nakuamini utaimaliza kazi hiyo vyema Bwana.
utaimaliza,
Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini
na kuamini utaimaliza,
Bwana, nakuamini.
na kuamini utaimaliza,
I put my trust in you, Jesus. Nakuamini Bwana, sema nakuamini
na kuamini utaimaliza.
Yesu wangu, nakuamini,
Na kuamini utaimaliza,
nakuamini Yesu, utaimaliza kazi vyema. Yesu nakuamini, Yesu nakuamini, Yesu nakuamini.
na kuamini utaimaliza.
Ahadi zako kwangu ni kweli, haziwezi kawia Yesu, hata ziweze kawiaje Yesu, najua bado zitatimia Bwana Mungu.
Chuma uliweka kwangu Baba,
Nakuamini Yesu.
nakuamini, nakuamini
Nakuamini.
utai, japo mambo ni magumu
Utaimaliza, nakuamini utaimaliza,
Baba yangu, japo sina marafiki
nakuamini utaimaliza,
Baba yangu, japo peke yangu
nakuamini utaimaliza,
Baba, japo peke yangu
nakuamini utaimaliza,
naweza baki peke yangu,
nakuamini utaimaliza,
wakubariki ni wewe,
nakuamini utaimaliza,
wakubariki Baba,
nakuamini utaimaliza,
utaima na kuamini
nakuamini utaimaliza,
Baba, nakuamini
nakuamini utaimaliza.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tumeamini ya kwamba utatumaliza katika ile kazi ambayo ulioanza.
Yes.
Tazama wale ambao wanatutazama, kuna kitu ulioweka ndani yao. Father, we decree and declare that tonight their life will never be the same again. They might feel weak, they might feel alone, but God, remind us your love, remind us your glory, remind us your mighty deeds, oh my God. Bwana, usituache, usituache peke yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Baba, e Baba,
Pokea sifa.
Eh, Baba, eh, Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Mahali popote ulipopiga tu makofi pole pole. Yes. Kwa sababu ya Yesu, mwambie Baba pokea sifa. Eh, Baba, eh, Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Eh, Baba, eh, Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Usiku wa leo, usiku wa leo, Mungu akapokee ibada ya manukato katika maisha yako. Ninatangaza Mungu akapate nafasi katika familia yako, akapate nafasi katika maisha yako ya kumshukuru yeye ni Bwana. Haijawa rahisi, haijawa rahisi. You can feel it, you can feel it, but God who is with us. Baba, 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 wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wacha hata magonjwa yangu yakapokee sifa, yakapokee sifa mbele zako Daddy. Kuna mtu ambaye alikuja usiku ambaye anaitwa Nikodemo, akakuuliza, Daddy, nitafanya nini nikauone ufalme, nikauone ufalme, nikauone ufalme? Desire the kingdom of God. Desire to be among the saints who will declare that indeed we are victors. Hakuuliza nitafanya nini niwe tajiri. Hakuuliza nitafanya nini nikapendeze watu. Hakuuliza nitafanya nini, nitafanya nini niwe faida kwa watu. He had one vision, to be in the kingdom of God. Usiku wa leo, touch your people, touch your people in every angle, touch your people. I release your anointing upon your people in the mighty name of Jesus. I release the anointing among to our online viewers, wherever they are watching us from. Father, meet with them at their point of need. Kutana na wao, kutana na wao Yesu. Kuna wale ambao wako wagonjwa wanatutazama, ninatuma sauti ya uponyaji, ninatuma sauti ya uponyaji to locate them in the mighty name of Jesus. Kuna yule ambaye amekata tamaa, kuna yule ambaye amesema nimefika mwisho, sina sababu ya kuishi. Baba, usiku wa leo ninatuma neno lako, ninatuma neno lako likamwonyeshe sababu ya kuishi, akaseme asante, asante. Oh my God. Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nasema asante. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Kwa yote nashukuru.
Kwa yote sema, seme
Seme Nashukuru.
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Baba niseme,
Niseme nini Bwana?
Baba niseme,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Baba,
Kwa yote nashukuru.
Baba niseme,
Niseme nini Bwana?
Baba niseme,
Niseme nini Bwana?
Baba niseme,
Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Baba niseme,
Niseme nini Bwana?
Baba niseme,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Amen. Kitabu ni cha Luka 15:14. Luka 15:14. Baba, ninatamka neno lako, ninalituma likaweze kuwa uzima juu ya watu wote wa ulimwengu. Yeyote atakayelipokea usiku wa leo, likaweze kuwa uponyaji, likaweze kuwa msaada katika jina la Yesu. Asante Baba, takaza vinywa changu ninapotamka nisionekane, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Kitabu ni cha Luka 15 mstari wa 14. Ninataka nizungumze na wewe usiku wa leo in a very special way, in a very different way, because God is here with us. Wherever you are, believe with me ya kwamba Mungu anaenda kufanya yaliyo mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Unaweza kuwa nyumbani mwako, unaweza kuwa kazini unanitazama, but today I want to decree that the God of heavens may you meet with you at your point of need. The Bible says, after he had spent everything, there was several famine in that whole country, and they began to be in need. Oh, in your Bible, it began to be need. The Bible continues to say, verse 16, he longed to fill his stomach. Akatamani kujaza tumbo lake kwa sababu ya njaa. The Bible says that he went even to the pigs eating. Mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, maandiko inasema ya kwamba that he became need. I want you to underline your Bible. Akafika mahali akatamani. Usiku wa leo, sijui umefika katika hali gani ambayo unatamani kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa alipoenda nchi za mbali, akafika akamaliza kile ambacho alikuwa amebeba, alichobeba kikaisha. Maandiko inasema ya kwamba akafika mahali akatamani, akatamani, akatamani. Ndugu yangu, kuna hali ambayo umefika unatamani, sijui unatamani ufanyiwe nini, sijui unatamani ufanyiwe nini, lakini usiku wa leo ninaamini ya kwamba unachotamani kwa Bwana, unachotamani kwa Bwana ni uzima, unachotamani kwa Bwana ni uponyaji. Sijui vyema unachotamani.
Lakini nimeisia kwamba kuna hali ambayo umefika ambayo inafanya utamani. Sijui unatamani maombi, sijui unatamani chakula, lakini nimeamini ya kwamba kama yule kijana umefika hali ya kutamani. Mpendwa, usitamani kufika mwisho. Kuongea ni vizuri, kutamani ni vizuri. Tamani kitu katika Bwana, tamani kitu katika Bwana. Kuna watu wengine wanapitia hali isiyopendeza. Ninaokuomba usiku ya leo, have a special need. Hey, have a special need. Haijalishi mahali popote ulipo, haijalishi ulienda nchi za mbali. Maandiko imeniambia huyu kijana akafika mahali anatamani, hey. Akajiuliza, nitatoa wapi hata kitu cha kuweka tumboni mwangu? Wapendwa mnaonitazama, wapendwa mnaonisikiliza, hakuna kitu mbaya kama njaa. Hakuna kitu mbaya kama njaa. Njaa inaweza kufanya ukafanya vituko. Njaa inaweza kufanya ukakula kitu chochote. Huyu kijana akaanza kukula chakula cha nguruwe, chakula kisichokuwa na heshima. Ha! Kwa sababu alifika mahali akakata tamaa, akasema hata hiki chakula cha nguruwe ninaweza kula. Ninaweza kula hata hiki chakula cha nguruwe. My God, ninachoomba usiku wa leo, kuna mtu ambaye amefika mahali anaona hata maisha, hata kuishi hapa duniani ni bure, lakini ninaomba ukuwe na tamani, tamani la moyo wako usiku wa leo. Pea Mwenyezi Mungu your needs usiku wa leo. Mpatie Bwana unachotaka kufanyie, unachotaka kufanyie. Sijui unataka kutende nini. Kuna wengine wanataka watoto, kuna wengine wanataka vyeo. Yote ni salama, lakini mpe Mungu akubebe. Kijana, maandiko inasema akatamani kurudi nyumbani, akatamani kurudi nyumbani, akatamani kurudi nyumbani. Mahali ulipo, tamani kurudi kwa Bwana, tamani kurudi kwa Bwana, utamani kurudi kwa Bwana. Oh! Tamani kurudi kwa Bwana. Unaposoma kwenda chini, maandiko inasema ya kwamba kijana akafunga safari, akasema maisha ya kuteseka bye bye, akasema maisha ya kuombelea bye bye, akasema maisha ya kudharauliwa bye bye, akasema magonjwa ya kuishi hospitali bye bye. Usiku wa leo katika hali yako ninataka uiambie bye bye. Kama ni kuumwa na mwili usiku na mzima, ninasema sema bye bye. Kijana akafunga safari, akaanza safari, maana alijua kwa baba yake kuna neema, kwa baba yake kuna kibali, kwa baba yake kuna uponyaji. Leo hii nataka uweke tumaini kwa Bwana Yesu. Funga virago, funga virago. Cast all your burdens unto Jesus. Cast all your anxieties to Jesus. Hali ambayo ulio, wanadamu wanaweza kucheka, lakini wewe ndiye unayejua mwiba ambao umekudunga. Usiogope nani, usiogope mami, usiogope dadi, usiogope yule kijana, maana maandiko inasema that he became need. Oh, kuna mahali umefika, umetamani Bwana amebadilisha maisha yako. Usiogope maneno ya wanadamu, usiogope vile adui watasema, usiogope vile watu watasema. Ninachokuomba Mali yako, mupatie hiyo aibu yako, na Baba alivyoishi atafanya njia pasipo na njia. Nataka kuomba na mtu siku ya leo. Kuna mtu ambaye anafika mahali amekata tamaa. I want to pray with you tonight that God to meet with you at your point of need. It will not like business as before, but God is going to deliver you tonight. Tonight, God is going to do things that men have not had. Baba, tazama yule mzee amefura miguu, sio kwa kupenda kwake, lakini amefika, amekata tamaa. But today I decree through your word, may you restore the health in the mighty name of Jesus. Tazama yule mama ambaye ananitazama, amefika mwisho, watoto wamemkataa, wazazi wamemkataa, ameona ya kwamba hana haja ya maisha. Leo hii, usiku wa leo, ninatuma neno lako likaweze kumfariji, likaweze kumrudisha katika pengo la uzima, likaweze kumrudisha katika nafasi ya pili, katika jina la Yesu Kristo. Asante. Tazama yule kijana amekungoja sana, amekungoja sana. Usiku wa leo Baba, fanya yaliyo mapenzi mema katika maisha yake. Hana mbele wala nyuma, lakini wewe ni Alfa na Omega. Anaposhindwa mkumbushe wewe ni Baba uliyetoa wana wa Israeli ukawaokoa kutoka mikono ya maadui. Tazama yule mtoto ambaye ako mgonjwa, ako mgonjwa, na ninaomba usiku wa leo history be written in Jesus name. Historia ikajiandikishe tena. Ninatuma neno lako likamfanye akuwe na nguvu, akasimame, akasimame tena katika jina la Yesu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo akuita. Baba, sikia roho yangu, tazama moyo wangu, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite Bwana. Hata hivi leo, usiku wa leo, ninakuita Daddy, do something, do something in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Mungu wangu uniongoze. Baba, Mungu wangu uniongoze. Napolala, napoamka, Mungu wangu uniongoze. Napotembea tembea, Mungu wangu uniongoze. Mambo yanapokuwa magumu, Mungu wangu uniongoze. Napoishiwa nguvu, Mungu wangu uniongoze. Father, in Jesus name, naomba mahali ulipo niombe na wewe. Kama you have a special need, you can use as a message and we shall pray together. And I know God is going to do something so powerful in your life. In Jesus name. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Daddy, imekupendeza usiku wa leo that we come back to your senses, that we come unto our special needs, O God. This is our humble prayer, that you may have a special encounter with us, O God, because we believe in your word. We believe in your word, O God, because your word is life. Your word is a restorer. Daddy, wakati mwingine tunakosa maneno ya kuzungumza mbele yako, lakini hatuwezi kosa sababu ya kusema wewe ni Ebeneza. Hatuwezi kosa sababu ya kusema hakika Baba umetenda. Tazama yule mama, tazama yule mzee, anatokwa na machozi, anapitia hali ambayo sio mzuri. Ninatuma neno lako likaweze kumsaidia, likaweze kumuokoa katika jina la Yesu. Wewe ndiye unatukumbusha ya kwamba vyote vilivyo humu duniani, Baba, wewe ndiye ulizeviumba na unatukumbusha ya kwamba na vyote utaziharibu, lakini neno lako litabaki likiwa limesimama. Lakini neno lako litabaki limesimama. Hilo neno tunalituma kwa mtazamaji, tunalituma ambaye anatusikiliza, likafanye mlipuko, mlipuko wa baraka, mlipuko wa kuinuliwa, mlipuko wa uponyaji. Asante kwa sababu unatosha. Asante kwa sababu umetazama machozi yetu, umetazama kilio chetu, umetazama jinsi tunavyotamani. Usiku wa leo kuna watu ambao hawana usingizi wa kulala. Ninaomba kama mtumishi wako ukawapatie usingizi ulio wa kawaida katika mbingu ya kipekee. Wakati adui anapotafuta, Lord, under your wings we are safe. Under your wings, Lord, we are safe. Pokea heshima, pokea sadaka za shukrani. Maana ni katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu popote ulipo, sema amen. Ubarikiwe. You can share our live video. You can subscribe to our channel. You can invite as much as you can. May God bless you. You are blessed in Jesus' name. And I declare the blessings of God upon your generation in the mighty name of Jesus. Barikiwa, tukutane nyakati nyingine in Jesus' name. Amen. Kwa wale kesho wanaokuja mahali hapa, tunapatikana hapa mji wa Bonyancha, some few kilometers from Kisii town. I welcome us tomorrow in this service. It will be a very special anointing service like never before. Don't dare to miss. I'm yearning to see you here tomorrow. In Jesus' name, barikiwa, barikiwa. Amen.